Mambo vipi mtu wangu wa nguvu? Hii ni NiaMedia tena na tena. Nakuletea habari za kitaifa na kimataifa na ambazo zinaendelea. Kaimu mratibu wa mradi wa Enhanced Integrated Framework EIF toka Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara, Bi Natasha Ngowi amesema kuwa lengo kuu la mradi huu ni kuwajengea uwezo wa wajasiriamali wadogo na wakati walioko katika mnyororo wa thamani katika mazao ya asali mkoa wa Singida, ambapo wajasiriamali wameanza kupatiwa mafunzo ya namna bora na sasa ya kuvuna asali kupitia vikundi vyao. Pia Bi Natasha amesema kuwa kupitia mradi huu wa EIF TIER2 unaenda kujenga kiwanda kidogo cha kuchakata asali katika kata ya Mwamagembe eneo la Gem, ambapo itasaidia kusindika asali kwa ubora na viwango vya kimataifa na kuyafikia zaidi masoko ya ndani na nje ya nchi. Bi Natasha ameongeza kwa kusema kuwa mradi huu una lengo la kuwasaidia wajasiriamali wadogo hasa wanawake na vijana wanajihusisha na uchakataji asali na mazao ya nyuki ili kuwajengea uwezo wa kuongeza uzalishaji ili kupata kipato na kupunguza umaskini, pia kutoa ajira. Naye diwani wa kata Mwamagembe Bwana Jonathan Dule Hemedi amesema kuwa ujenzi wa kiwanda kidogo cha kuchakata asali katika eneo la Mwamagembe unakwenda kutibu changamoto ikiwemo ya usindikaji wa asali. Bwana Dule ameongeza kuwa ujenzi wa kiwanda hicho utapelekea kuongezeka mapato kwa halmashauri ya wilaya ya Itigi na serikali kwa ujumla kutokana na tozo itakayopatikana katika bidhaa ya asali ya nta. Itaongeza ajira na kipato kwa wananchi. Afisa mtendaji wa kijiji cha Mwamagembe Bwana Michael Kanyamala amesema kuwa eneo litakalojengwa kiwanda kidogo cha kuchakata asali ni eneo la serikali ya kijiji lina ukubwa wa ekari 2 ambapo huduma ya umeme na maji vipo karibu. Mkuu wa idara ya ardhi na maliasili na mratibu wa mradi wa EIF TIER2 kutoka halmashauri ya wilaya ya Itigi Bwana John Fanueli Makota ameongeza kwa kusema kuwa halmashauri imefurahia sana mradi huu unaenda kuongeza tija kwa walinaji wetu wa asali. Bwana Makota amesema kuwa walinaji wa asali wamekuwa wakitumia njia za kienyeji kukata miti na kupelekea uharibifu wa mazingira, ambapo sasa kupitia mradi huu wajasiriamali hawa watapatiwa elimu ya namba bora ya kulina asali na kupatiwa vitendea kazi, na hiyo itapelekea kulina asali kwa njia ya kisasa na kutaongeza pato. Okay. Endelea kufuatilia channel zetu za NiaMedia bila kusahau comment, kushare, kulike na follow katika page zetu mbalimbali za Insta na Twitter. Na wako Anko Baba.